Kumtenda Mungu dhambi, atakusamehe tu iwapo utatubu na kumkubali Yesu. Sharti la Mungu aliyoko juu mbinguni kukusamehe dhambi ni lazima usamehewe na yeye aliyemtoa msalabani Yesu. Lakini angalau Mungu atakusamehe. Dhambi ambayo haisamehewi kwa vyovyote Mungu akusamehe ni kufanya mzaha juu ya Yesu kuuawa msalabani. Nilianza kazi hii, Mungu aliniita nifanye kazi hii nikiwa mdogo kweli, mwaka wa 80 mpaka leo sijafanya kazi nyingine yoyote na sijapumzika hata siku moja kwa miaka 44, sijaenda likizo. Kwa hiyo miaka 44 bila shaka unaweza ukagundua au ukaamini kwamba nimejifunza mambo mengi mno, mengine ya kutisha kuhusu Mungu wa mbinguni alivyo, kama hili kuhusu Mungu wa mbinguni, kuona mtu anayesema nimeokolewa na Yesu anamchezea huyo Yesu pale msalabani. Na ndiyo maana nikushuhudia leo na nishuhudia hadharani. Wao wanadhania watu wengi sana wanaosema wameokoka baada ya kutubu dhambi wakakaa kanisani mwezi mmoja, miezi miwili, Ibilisi akaja akawaingizia kitu bila wao kujua wameingiziwa kitu, kwamba wameokolewa na dini yao. Wamedhani kwamba wao ni kundi lao, ni serikali yao. Kama unavyozungumza habari ya chama chetu sisi, ndivyo leo madhehebu ya watu waliokoka, wao wanakaa kidhehebu, chama chetu sisi. Hawana tena ufahamu wa GHARAMA Mungu wa mbinguni aliyolipa ya mwanaye Yesu. Mungu akajivika mwili akauawa duniani. Inua mkono wako juu, nisikilize kwa makini. Hawajui GHARAMA ya mtu kuingia mbinguni, hawajui GHARAMA Mungu aliyolipa. Mungu analipa GHARAMA ili mimi unaniona hapa niende kuishi na yeye milele. Analipa GHARAMA badala ya mimi kulipa GHARAMA. Hebu nikuulize, nani anayelipa GHARAMA ya hoteli ili wewe ulale hotelini? Ni mwenye hoteli au ni wewe? Shusheni mikono. Nasema hivi, unaondoka unaenda ugenini Dar es Salaam, unaondoka hapa Tarime unaenda hotelini Dar es Salaam. Nauliza hivi, ukishafika Dar es Salaam una mahali pa kulala, unaenda kwenye hoteli ambayo ndio kubwa kabisa Dar es Salaam. Nani anayelipa GHARAMA za malazi hotelini? Ni yule mwenye kujenga hoteli ama ni wewe ambaye huna mahali pa kulala? Inakuweje Mungu ndiye anayekuja kulipa GHARAMA ya wewe hapo ulipo makala kuingia mbinguni? Inakuweje? Na GHARAMA hiyo ni Mungu amtume mwanaye toka juu mbinguni aje auawe. Leo nitakuongelea habari ya Yesu kuuawa, kwamba inakuweje Mungu ananilipia mimi GHARAMA ya kutokwenda jehanamu, badala yake niingie mbinguni. Na GHARAMA yake hajalipa ng'ombe, hajalipa almasi, hajalipa tanzanite, hajalipa sijui almasi inaitwa ni dhahabu. Ni mwanaye atoke juu mbinguni aje azaliwe duniani, alafu atundikwe msalabani bila hatia, eti ili mauti yake yanigharamie mimi, hukumu yangu iwekwe pembeni. Sasa kwa kuwa kuna mtu amekufia hapa, kuna mtu amekufa badala yako wewe, sasa hivi usiende tena jehanamu. Yesu ameshachukua GHARAMA ya hukumu yako ya jehanamu. Wewe sasa njoo tu mbinguni ukakae milele. Yesu alipozaliwa, Mapokezi ya kwanza ya Yesu kuzaliwa toka juu mbinguni. Mara baada ya kuzaliwa, Mungu alitoa ruhusa Bethlehemu yote. Bethlehemu ni kama ninavyozungumza Tarime, mji wa Tarime. Mji wa Bethlehemu ulikuwa ni mji mkubwa mno, tena mji wa agano. Bethlehemu imezungumzwa kwenye kitabu cha Yoeli na Mika. E Bethlehemu Efrata, huu mdogo wewe katika majumba ya Yuda, toka kwako atazaliwa atakayechunga nyumba yangu Israeli kwa fimbo ya chuma. Bethlehemu mji mkubwa wa agano toka juu mbinguni, kwamba ndio mji ambao Yesu atakapodondoka kutoka juu mbinguni kupitia mwanamke Mariamu. Bethlehemu Efrata ndio inayokwenda kumpokea, kuinua mikono juu hivi. Bethlehemu ni mji uliobarikiwa. Hakuna mji mwingine duniani ambako Yesu alizaliwa na ambao ulibarikiwa kama Bethlehem Efrata. Na watoto wote waliokuwa wamezaliwa mwezi uliopita, mwaka uliopita, wote, na watoto wote waliokuwa wamezaliwa mwaka jana na waliozaliwa mwaka huu Yesu akizaliwa, na waliokuja kuzaliwa mwaka uliofuata baada ya Yesu kuzaliwa, waliuawa wote kwa upanga, wote. Ni damu ya watoto wachanga, damu takatifu. Maana mtoto mchanga miaka 2 kwenda chini hana hatia gani? Ana hatia gani? Yesu alipokelewa kwa damu ya watoto wenzake takatifu.